إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, kama sijakosea, leo tuna mlango mpya. Naam, bado tumaliza
باب التاسع عشر.
tasi ashara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam. Albabu tasi ashara, mlango wa 19, Ihya'ul mawat, kuianzisha ardhi au kuimiliki ardhi. Asiri ya ihya min alwahi au haya, wahi haya yahyi, kuhuisha, kuanzisha katika pori, alafu katika pori lile wewe ukaona ruhusa, ukawa ndo mtu wa kwanza, ikatolewa ruhusa, ikawa ndio mtu wa kwanza kufika kwenye ile pori. Kwa wewe kuondoa miti na kutengeneza mpaka kulima mpaka kumiliki, unaambiwa umeihuisha ardhi. Umeihuisha nini? Ardhi. Yani kwenda mahala ambako ni pori ukaanzisha sehemu ukaanza kulima, ile umeambiwa umehuisha ardhi. Lakini hizi zote zinategemeana na mazingira ya pale unapoishi. Hapa wakati wanazungumza fiqhi ya wakati wa mwanzo mwanzo huko, ilikuwa mtu akienda mahala akakuta sehemu akamiliki ni ya kwake, lakini sehemu ya umiliki wa sasa ni tofauti na nini na zamani. Unakuta ardhi si yako wewe, ardhi ni ya nini? Ardhi ni ya serikali. Kwa hiyo kwenda kuanzisha mahala bila idhini yao ni makosa. Nini? Ni makosa. Sasa kifiki tunachozungumza sisi hapa ni ule mtu kwenda kuanzisha sehemu. Kwa mfano mathalan, ruhusa imetolewa mbuga hii, mtu anaweza akaenda mahala akalima, imetolewa na serikali kwa wakati huo huku kwetu. Sasa yule anayewahi wa kwanza akachukua kama ni nusu eka au robo eka, ndio yeye akawa anaimiliki, analima, ile inaambiwa ni miliki yake. Pamoja na kuwa mmiliki mkuu ni nani? Ni serikali, lakini tayari yeye ni miliki yake, iko katika mikono yake. Mtu mwingine wa kawaida kinyume na serikali. Serikali saa yote inaweza sema hapa tunabadilisha matumizi, lakini mtu yeyote mwingine haruhusiwi kwenda kuchukua ile nini, ile sehemu, kwamba wewe uone kwamba fulani bwana kalima pale, mimi mwaka huu ngoja tu mvua zikinyesha mimi naingiza jembe na yeye alishika tu. La, hayo ni makosa. Hayo ni nini? Ni makosa. Kwa hiyo kuhuisha ardhi ni ile mtu wa kwanza kabisa kwenda akafyeka pori, akatengeneza mazingira au bustani au akaweka chochote, ikawa ardhi na matumizi wakati ule. Ndio maana ya ihyaul ardhi. Almas'alatu alula, masala ya kwanza, fi maanahu wa hukmuhu, maana ya kuhuisha ardhi na hukumu yake. Maanahu almawatu lugha, neno mawati kilugha, ambaye tumesema mawati ni nini? Kuhuisha. Lakini watu wa lugha wanasema huwa ma la ruhu fi, ni kile kitu ambacho hakina roho ndani yake. Ardhi haina roho, sio? Hakuna, hakina roho ndani yake. Wal muradu bihi, na muradi wa ihya'u almawati, mradi wa almawati, wal muradu bihi, na mradi wake tunaposema almawat bimaana al-ardh, ni ardhi. Almawat ni ardhi. Kwa hiyo ihya'ul mawat, kuisha ardhi, allati, ardhi ambayo lam tuammar, haijawahi kumilikiwa na yeyote, haijawahi kushughulikiwa, kulimwa au chochote. Hakuna mtu ambaye ameea kuimarisha, yani kuiendeleza na vitu kama hivi, la, hayupo. Taamiri ni kuendeleza, kujenga, ina maana pana. Sawa sawa, Mwenyezi Mungu kaitumia katika Qur'ani
ومن يعمره ننكسه في الخلق.
hii ya kwanza, lakini nakusudi sikusudi, inma ya'muru masajid Allah, ndo hii sasa. Ya'mur, yani wale kila wakati ambaye wao ndio wako msikitini, bimaana katika ardhi ni yule mtu ambaye analishughulikia shamba, ndo imara. Sah? Wala tu'ammar wala malika laha, wala haina mmiliki maalum. Hiyo ardhi kilugha, yani kilugha Ni kile kitu ambacho umekianzisha na unakishughulikia na hakuna mmiliki mwingine kinyume na wewe, ndio maana almawat. Lakini katika istilaha, na sisi hapa ndio shida yetu, wa fil istilah huwa al-ardhu, ni ardhi almunfaqatu, iliyojitenga, iliyojiepusha anil ikhtisasati, na umakhsusi na jiha na sehemu maalum. Ni ardhi iliyojitenga na umakhsusi wa kuwa ni ya fulani au ni ya fulani, wa milki, na imejitenga pia na milki maasumi, ya mtu ambaye ni maasumi aliyehifadhiwa. Tunaposema milki maasum ni haki ya mtu ambaye wewe huruhusiwi kwenda kuivamia. Tukisema malu maasum, hatuna maana mali ambayo haina madhambi, yani mali ya mtu ambayo iko katika mikono ya nini? Ya mtu. Na milku maasum ni milki ambayo iko kwenye mikono ya mtu. Ardhi hiyo haiko katika mikono ya nani? Ya mtu. Wewe ndiye uliyekuwa wa kwanza kufika pale ukaanzisha. Fahuwa al-ardhu al-kharabu. Kharab ni kitu ambacho kibovu kilichoharibika. Tukisema baitul kharabu, nyumba mbovu, imebati sio imeingia huku nini, ceiling board inavuja huku, yani kila vyoo hamna. Baitul kharab, nyumba mbovu. Sasa tunaposema al-ardhul kharab, ardhi ambayo haijapata kushughulikiwa kabisa, imeachwa tu, inatoa mti huu, ina majani, ina nini, kuna mipasuko humo ndani, kila kitu unachotaka utapata huko, ndio kharab. Ardhul kharab allati, ambayo lam yajri alaiha milku, haijapata kumilikiwa. Lam yajri alaiha milkun, haijapata ardhi hiyo kumilikiwa, li ahadin, na yeyote, li ahadin, na yeyote. Walam yujadu fiha, wala haipatikani ndani ya hiyo ardhi atharun, athari imara ya kwamba ilishawahi kutangulia kumilikiwa, yani ile asili ya kwamba hapa palikuwa na watu na imara, ima kulikuwa na jengo limedondoka au kulikuwa na nini, au kulikuwa kuna sehemu watu kama vile kuna limo, yani hakuna hata athari yoyote ya kwamba ilitangulia kumilikiwa. Au ujida fiha atharu milki, au ujida fiha, au ikapatikana ndani yake atharu milki, athari ya kwamba iliwahi kumilikiwa, wa imara na majengo na aina fulani ya watu waliwahi kuishi. Walam yu'lamu laha maliki, ni kweli imepatikana kuna athari, hii ardhi ilishawahi kumilikiwa, kuna imara, hata kuna jengo limedondoka labda chini, lakini lam yu'lam laha malik, hajulikani mmiliki wake ni nani. Bimaana ni mtu alikaa pale, wale watu wa kuhamahama labda na ng'ombe, alikaa pale akatengeneza maeneo pale lile, ana zizi ana nini, alafu pembeni akawa analima na nini kwa muda temporary ile. Baada ya kumaliza pale majani akaambia sasa hayapatikani, yanapatikana sehemu nyingine, akahama tena na ng'ombe. Simeelewa? Aiwa. Hii ndio maana almawat lughatan wa istilaha. Hukmuhu wa adillatuhu. Hukmuhu, hukumu ya kuhuisha ardhi, hukumu ya kuhuisha ardhi, wa adillatuhu, na dalili yake, dalili ya yule aliyehuisha ardhi. Hapa tunaangalia hukumu na dalili. Wal aslu fihi, asili iliyoko ndani yake, asili iliyoko ndani yake katika masala ya kuhuisha ardhi na dalili zake, kauluhu sallallahu alaihi wasallam, ni hii kauli ya Mtume. Tuseme hii ndiyo nguzo na ndiyo mahala ambako tunaegemea pale Mtume aliposema, man ahya, yeyote atakayehuisha ardhi maitatan, iliyokufa, fahiya lahu, ni yake yeye. Man ahya, yeyote atakayehuisha ardhan, ardhi, maitatan, iliyokufa, fahiya lahu, ni yake yeye. Nini maana ya ardhi maiti? Maiti bimaana haina matumizi yoyote, imekaa tu, ndio maana ya nini ya maiti. Sio maiti kwa sababu kule tusema katika roho, mala roho fiha, ni kisichokuwa na nini na roho kilugha, yani ardhi haina matumizi yoyote, imekaa tu. Sasa yule atakayekwenda akaianzisha ikaanza kutoa matunda, ikaanza kutoa nini, kukawa na mpangilio wa bustani, kukawa na nini, kukawa na mazao, anahesabika kama ameihuisha ile ardhi. Walaisa, na haikuwa liirki dhalim, kwa yule dhulumati. Irki dhalim ni yule dhulumati anayechukua haki za watu, hakin, hana haki huyo. Irku dhalim, dhulumati, hakin, hana haki ya kubeba kitu ambacho sio chake. Wal irku dhalim, inafasiriwa neno irku dhalim iliyokuja katika hadithi, asema hivi: ayajia arrajulu, ni mtu kuja, aje anakuja anavamia ila ardhi, na majii hapa kwa maana ya kuvamia. Ayajia arrajulu ni mtu kuvamia au mtu kuja ila ardhi, mpaka kwenye ardhi, akaja mpaka akafika kwenye ardhi. Kad ahyaha, ameshughulika mtu mwingine, ameiuisha na ameshughulika na ameiboresha. Ghairuhu, mtu mwingine, yeye akaja, fayagharisa fiha, akenda akapanda miti yake, mihogo, machungwa, mapera, nini, migomba, akenda akapanda bila kujali yule ambaye ametengeneza ardhi, bila kujali yule aliyoiisha. Au yazra, au akaingiza trekta au ng'ombe, pitisha jembe pale, akapanda. Liyastaujiba, ili iwe ni yake. Istijabu yani kujiwajibishia, kujimilikisha. Liyastaujiba bidhalika, ili iwe ni yake ile ardhi. Kesho na kesho kutwa sasa mimi ndo nalima hapa. Hiyo ni dhulma na haikubaliki. Wakad yakunu lihya, na hii kad inapoingia kwenye fi'li ambaye ni mudhari inamaanisha uchache, na mara chache huwa al-ihya, kule kuisha ardhi, mustahabba ni sunna. Mara chache huwa, mara chache au mara nyingine huwa kule kuisha ardhi mustahabban. Limadha mustahabba? Kwa nini sunna? Lihajati nnas, kwa hitajio la watu. Watu wanahitajio zaidi na ardhi. Wadawabi, na wanyama, wanafihim, na kule kunufaika kwao. Lakini kama tulivyosema ndugu zangu, si mtu akaenda kavamia pori au sehemu akasema mimi napata sunna, natekeleza sunna, natakiwa niaridhishe ardhi. La, taratibu lazima zifuatwe, na sehemu ambayo unaotaka lazima uombe kwa wahusika, na muhusika mkuu ni serikali ndio mwenye ardhi. Kwa hiyo ile sehemu ambayo inaambiwa hii si ya kilimo, hii ni open space, hii ni kwa ajili ya nini, ya wanyama, hii ni kwa ajili ya nini, lazima ufuate zile sheria na kuchunga vile mipaka ambayo imewekwa na sheria za nchi. Hii tunasema ni pale ruhusa inapopatikana kwamba watu wanaambiwa bwana, mahala fulani ruhusa, atakayekwenda kawahi akachukua atachukua, lakini pangineo kukawa na kaidi, usichukue zaidi ya eka moja mathalan, lazima kuwe na kaidi kama hivyo, asije mtu mmoja akaenda akajimilikisha. Basi ala kulli hali, ikipatikana fursa hiyo ukaenda na wewe ukaanzisha, basi wewe utakuwa tayari umehuisha sunna. Kwa nini? Kwa haja, lihajati nnas, watu wana haja mno na ardhi, wadawabi, na wanyama, wanafihim, na kunufaika wote, watu na wanyama wananufaika. Likaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume aliposema, man ahya, yeyote atakayehuisha ardhan, ardhi, maitatan, maiti iliyokufa, fahuwa falahu fiha ajr. Ndio maana tukasema sunna, kwa sababu sunna ni kile unachokifanya unapata nini? Thawabu. Sasa neno sunna la hapa ndio linaungwa na hii hadithi, man ahya, yoyote atakayehuisha ardhan, ardhi, maitatan, iliyokufa, ambayo ilikuwa haina matumizi yoyote, falahu fiha ajrun, yeye ana malipo ndani ya uishaji ule wa ardhi. Wama akalahu alawafiyu, na vile vilivyoliwa na wanadamu au wanyama au ndege shambani kule, fahuwa lahu sadaqa, yeye anahesabika Amepata sadaka. Sual, kuna mpunga wako, una mtama, kuna ndege, kuna uvamizi wa baadhi ya wanyama kama mtu aliyelima matikiti. Sasa yeye anakwenda kufanyaje? Anajitahidi kuhakikisha anayaweka salama mazao yake, na huku anapambana na hawa wanyama. Je, pia wale watakaofanikiwa ndege akachukua moja mbili, atapata ujira kwa sababu alikuwa anapambana afanyaje wasile? Hili ndio swali liko hapa mezani. Sijui mwasemaje?
Hadithi inaambia innamal a'malu binniyat. Sasa kwenye hili nimepanda huo mti mpaka ninuie hilo au mimi nimepanda zangu kama kwa ajili ya mimi na familia yangu, lakini akaja watu wakaiba au ndege pia wakapitia, nitapata malipo hapo?
Ndio swali bado unaniuliza na mimi nishakuuliza. Hakuna mbali sana, ni hapo hapo tu. Wewe unaulizia tu swala la nia basi, lakini jawabu lingepatikana tungepata na hiyo swala la nia katika swali langu. Lakini umelielewa swali langu?
Hapo sasa nimekuuliza sasa.
Yaani mimi nimekuuliza na wewe umeniuliza. Ni hilo hilo, lakini labda kama hujanielewa. Narudia swali lako, unasema wakati gani sasa atapata thawabu? Ni pamoja na kunuia, pamoja na kuwa yani mimi swali langu lilikuwa hivi, ni hivi. Hadithi inatuonyesha man ahya ardhan maitatan falahu fiha ajr, mwenye kuisha ardhi iliyokufa ana ujira. Wama akalahu alawafiyu, hapa si ndo mahala tuko, kile kilicholiwa na wanyama au binadamu au ndege au wadudu, fahuwa lahu sadaqa, yeye analipa sadaka. Na mtu akitoa sadaka anapata thawabu, na ndio kwa maana tukasema ni sunna kuisha ardhi. Swali langu likasema hivi, tayib, nimelima mpunga wangu, nimelima mtama wangu, nimelima mboga mboga, matikiti na vitu vingine. Kuna wanyama, kuna ndege, kuna wadudu, napambana nao wasile hivi vitu vyangu, wasiniharibie vitu vyangu, ili nisije nikapata hasara. Swali, je, katika mapambano yangu haya ya kuhakikisha mazao yangu yanabaki salama, mwisho yoyote wakapita ndege au wanyama au nini, na wao wakapata kiasi, kupata kwao kule, pamoja na mimi nilikuwa na juhudi wasile, lakini kwa ujanja wao wamekuja wamekula. Je, nitapata thawabu? Hili ndio swali. Umeelewa? Lakini swali ni kwamba utapata thawabu. Utapata nini? Thawabu, pamoja na kuwa nia yako kulima kwa ajili ya wanyama. Sasa ndio jibu. Nikamwambia jibu likipatikana, hili swali lako linajibika. Ukulima kwa ajili ya nini? Ya wanyama. Umelima kwa ajili ya wewe kujikimu na nini? Wewe na familia yako. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu hapotezi juhudi za mtu, waliopita ni viumbe wake, wamechukua walichokichukua, yeye anakulipa. Ni viumbe wake. Sema elewa. Taib, vipi kilichoibiwa? Akapita mtu akaiba. Anaiba, sinaenda kunufaika pia na yeye. Yeye ameiba, ile ni haramu, sio? Ni haramu, lakini si anakwenda kula. La, sio halali. Kwamba kuiba ni sawa. Kuiba ni nini? Ni haramu. Sasa mtu kapita akachukua mwenye tamaa zake, lakini baada ya kuwa una juhudi zako na yeye akakuvizia akapata chochote, wewe vipi ujira wa huyu? Utapata ujira? Maana pamoja na kukuibia, yani umepata dhiki sana. Na hiyo sio mazao peke yake tu, vyote, chochote kinachoibiwa chako, miliki yako. Vipi hapo? Naam, kama mtu amepita kwa hila zake. Kwa nini? Kwa hila zake akachukua zaidi ya haja. Unakuchukua ambako wewe moja kwa moja unapata thawabu wala si nani, lakini kuchukua zaidi ya haja ni wizi. Katika nchi za Kiislamu sheria inaruhusu kwa mtu aliyezidiwa, anataka kupoteza uhai, njaa, kukao mbele yake kuna pera au chungwa au chochote ambacho anaweza kula akapata nguvu, na haoni mmiliki wa karibu, anaruhusiwa. Lakini pale pale akae pale pale, ale kama ni chungwa lake kiasi, Hata kama ni kiazi basi kimoja anachukua pale anakula na maji anakunywa, anasema hiki tosha, bila kubeba ziada wala bila kushiba mpaka ushibe ushindwe kutembea, na kiasi tu kile unapata thawabu. Sasa huyu akapitiliza, anataka kabisa sangine akauze na yeye. Na wako watu namna hii, wallahi wako watu namna hii. Yeye si mkulima, lakini kila siku anauza miogo. Inatoka wapi? Anakuwa kwenye mashamba ya watu. Wallahi wako wengine wanachoma mahindi, kila siku anachoma mahindi. Utazani anakwenda kununua, kumbe ya watu. Kitu kibaya sana. Kumbukeni Mwenyezi Mungu huyu atamlipa. Wewe umechukua haki yake, Allah anamlipa hapa duniani. Alafu cha pili sasa, wewe utakwenda kuirejesha siku ya Kiyama. Hii haki utaweza kwenda kuirejesha? Allah atamfungulia huyu kwa njia zingine. Wewe sasa utakwenda kuirejesha. Sasa ni haki ya watu. Utafanyaje tu umeiba bila kuirejesha kwa mwenyewe na kumwambia bwana, mimi ndio niliochukua haki yako, au chukua haki, au kuirejesha kwa njia zozote ulikufa nayo, itakuwaje? Maana katika sharti za tauba raddul madhalim, kurudisha ulichodhulumu, haki ya mtu unarudisha. Sasa wewe kurudisha, sasa lazima uwajibike kwenye kaburi, adhabu ya kaburi na siku ya kiyama pia. Kwa hiyo si vyema ndugu zangu kuchukua kitu cha mtu ambacho si chako bila kujali alivyo. Hata kama angekuwa mwendawazimu ndiye anayemiliki, mwachie. Ndio yeye anayemiliki, ni mwendawazimu lakini ndio anamiliki. Ni tahira, ni nani? Mwachie vile vile. Kwa hiyo nimetengeneza hivi ili nifungue mlango. Nataka kufungua mlango sasa nirudishe kwenu nyinyi. Kuna chochote katika hizi nukta kabla hatujaanza mlango mwingine? Kama kipo na kiomba, tukijadili kwa pamoja.
Shida sana Tanzania, ardhi yote ni ya serikali Tanzania, lakini kuna sehemu kuna mapori, kuna baadhi ya wananchi wanaishi karibu na yale mapori. Sasa walisikia kwa wengine kwamba sehemu zile kule serikali itakuja kuuzia wazungu sehemu zile kule, sehemu za kule. Wananchi wakaenda wakavamia yale maeneo.
Wanasikia kwa nani?
Serikali yenyewe inawezekana labda peleleza au watu wenyewe.
Endelea, endelea.
Kweli la swali kwa
Endelea, wewe endelea.
wale wananchi wakaenda kavamia yale maeneo kujimilikisha kama vile watakuimarisha. Kila mtu akachukua eneo lake mlango hapa mpaka pale huko miti, wakaenda wakafeka yale mapori yale miti wakakatakata, ili wale watakapokuja wale wanikute mimi ndio niko hapa sasa, mimi ni wauzie wale. Swali langu hapo katika kuimarisha na haki inasemaje kisheria?
Haki ya kisheria kwanza, kitu cha kwanza ndugu zangu, tusiishi kwa kusikia. Yaani unasikia kwamba hapa itakuja kuwa hivi. Hapana. Kitu cha kwanza sisi tunatakiwa tuishi kwa bayina, tathabbut wa tayaqqun, kuthibitisha na kuyakinisha. Ya ayyuhalladhina amanu, Mwenyezi Mungu anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu, enyi mlioamini, mtu asiaminika na habari zake, akija akikuleteeni kazipelelezeni. Antusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkija mkaleta madhara kwa watu wengine kisha baadaye mkajuta kwa kile mlichokileta, au mkajiingiza kwenye kitu ambacho imefika mahala baadaye suala likawa zito kwenu nyinyi, mkajuta kwa nyinyi kwenda. Ni hivi, huyu hii ni nchi, au huyu ndio mmiliki, anajua haki zote, anajua maslahi ya raia wake, anajua mtu wa nje anapomwekezea, anajua raia wake huyu atampa hapa, anajua huyu anayekuja mmiliki, naye akija akimilikishwa kuna kitu anakiacha, kuna kodi ataziacha, anaweza akajenga viwanda, watu akaajiriwa mle mle, ni nyinyi wenyewe. Ushafahamu? Hawezi kutoka na watu wa kundi la watu, atoka kwa watatoka na watu wanne watano. Kwa hiyo yale maslahi ambayo, na ndio lazima tukae hivyo, hakuna njia, lazima tuwe hivyo. Uwekezaji na vitu vya namna hii lazima watu washirikiane, kwa sababu kumbuka leo sisi mathalan, kwani sisi ni wangapi tuko nje leo? Na sisi tunanufaika na nchi za watu, tunafanya kazi huko, tunafanya biashara, kuna watu wana maviwanda nje hapa, sio bwana? Wewe tu, ila kibaya ni kwamba tusijaribu sisi katika Uislamu haturuhusiwi kabisa kuchukua sheria mkononi. Kuchukua sheria nini mkononi? Achana na hiyo habari. Kuna hilo kama limejulikana, Ombeni nyinyi kwamba na sisi tunaomba katika baadhi ya sehemu tuna upungufu kupitia wenye viti wenu. Unaweza kuandika mwenyekiti, mwenyekiti akaipeleka kwa mtendaji lile eneo la karibu, wakapeleka mpaka kwenye ardhi, wakakaa wakapitia, wakaangalia, na wanaweza kukupeni badali kile walichokuwa, kama ilikuwa ni kweli. Na inaweza kufika barua kwa haya maneno mmepata wapi? Hakuna kitu cha aina hii. Basi biashara ikawa imeisha, swala likawa limeisha. Jazakallahu khair.
Mimi labda niongeze kidogo maana ueleze kimstaarabu. Labda kule maeneo ya mwambao kwenye bahari kuna beach. Kule kuna sehemu kuna majabali ambao watu wanapenda sana kuweka mahoteli. Katika maeneo yale sasa wananchi wako kando kando wamelima. Lakini sehemu ile wale serikali kuna baadhi ya sehemu za wananchi wamechukua wananchi sasa na wao wameona wanakamata maeneo. Ili atakapokuja yule mwekezaji, yule mwananchi mwenyewe ndo awauzie wale wawekezaji wapate kile kipato, badala ya kuuza serikali ikajipatia zaidi ya.
Sasa utamuibiaje mtu na yeye ni cha kwake? Jamani, inawezekana? Haiwezekani. Mmiliki wa hiki kitu ni fulani na yupo, wewe unaenda kushika vipi? Hiyo kitu haiwezekani mzee.
Lakini Sheikh, samahani kidogo.
Hiyo tuachane nayo. Kwa sababu gani? Hizo ni taratibu ambazo
Samahani kidogo Sheikh, naingilia kidogo. Nisamehe. Ishawahi kutokea mwaka juzi awamu ya tano. Isemekana pale Dodoma utajengwa airport, kiwanja cha ndege. Wale watu CDA wakaenda kujinukisha pale. Kiwanja akasema mimi malkia wa jana mimi sijengi pale. Nadhani ndio inakuwa kitu kama tunavyosema.
nachosema Muhammad, sisi tuachane habari ya watu.
Naam.
Sisi tunasoma fiqh ya kisheria.
Ndio.
Fiqh ya nini? Ya kisheria.
Ya kisheria.
Kwamba huruhusiwi kutoka kwenye miliki yako kuingia kwenye miliki ya mtu mwingine. Mamoja iwe ni ya mtu au ni ya serikali au ni kampuni. Ushafahamu eh? Na hii ndio inatokezea, unasikia wananchi bwana, kuna mwekezaji, wananchi wamevamia kwenda kuchukua sehemu yake. Muislamu huruhusiwi. Jamani, tunaelewana? Huruhusiwi, sio miliki yako. Yeye waliompa wapo. Umenielewa? Lakini ndio kitu tunachosema.
Watu wakataka fidia.
Hiyo wewe utakiwi. Wewe yako wale walikuambia, anakuambia hii paka hapa ni kwako, sawa? Na kawaida wanapokuja kuchukua ile sehemu yanapopatikana zile marafi kule ama labda kinapita kitu chochote, mara nyingi watu wanafanyaje? Wanafidiwa. Ndivyo inavyokuwa, au sio? Kwa hiyo sisi tunasema hivi, sisi tunasoma fiki ya kisheria kwamba uruhusiwi kumiliki kitu ambacho sio chako, wala kwenda kuvamia kitu cha mwingine kwa kisingizio fulani. La, sio, hii hairuhusiwi. Umeelewa? Sisi tusimamie hapa kwamba sisi fiqh yetu ni fiqh ya nini? Ya sheria. Ama haya mambo mengine tuachane nayo. Jazakumullahu khair. Naam.
Naam.
Abu Zubair.
Mimi nilitaka kufahamu kuhusu kuhuisha ardhi ambayo imekufa, labda katika miji ambayo sasa ni ya Kiislamu. Unaihuishaje ardhi? Ni kuwahi au ni ile ardhi ambayo serikali imeruhusu itumike sasa?
Swala tunalosema, kumbukeni vitu hivi na hizi sehemu, hadithi hizi na nini, ni wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa jamaa? Na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza ule idadi ya watu kwanza ni ndogo sana, bado watu walikuwa ni wadogo sana, population haipo, ni mapori. Unaona bana, sheria za umiliki wa ardhi na ni vitu kama hivi vilikuwa havipo. Sababu ardhi ni kubwa, hata ukiweka yani hakuhitaji, si umeelewa bwana, hakuhitaji kuwa na dhawapi tu kuna nini. Kwa hiyo sasa katika ili kuwalinda watu, kwa sababu pori ni kubwa, unaweza kwenda sehemu yoyote, ili kuwalinda watu, kuleta ile amani na mshikamano, Mtume anaelekeza, jamani, najua hapa ina maana kuna wakulima, kuna wafanyabiashara, kuna watu gani. Mtu yoyote atakapowahi sehemu ikawa ni ya kwake, haruhusiwi mwingine kufanyaje? Kwenda kuvamia, ili kulinda nini? Amani. Usimeelewa? Lakini imeendelea, imeendelea, imeendelea. Leo nchi zote za Kiislamu zote lazima kuna wizara, kuna mawaziri na kuna kila kitu. Swala linarudi kama hapa hapa tu kwetu kwamba ardhi ni miliki ya nani? Mara nyingi ardhi ni miliki ya serikali, na lazima iwe hivyo mara nyingi. Kama itakuwa ni miliki ya wananchi, mimi hii sijui, lakini mara nyingi ninapojua ardhi mara nyingi inakuwa ni miliki ya nini? Ya serikali. Umenielewa bwana? Sasa kinachoendelea hapa ni nini? Ni kwamba hata hizo nchi za Kiislamu huwezi ukaenda ukavamia, ni mpaka pale ruhusa kwamba sehemu hii imeteuliwa itakatiwa, Kwa mfano watakaokatiwa wataongezewa watu mashamba, kipaumbele labda ni wale watu wa karibu na watu wa mbali pia wanakuja, kama vile viwanja vinavyotolewa leo. Unasikia mji mwingine unaanzishwa, unasema kutakuwa na kipaumbele kwa wenyeji, lakini na nje ya pale pia wilaya, mkoa, watu wanaenda kuchukua nini? Viwanja. Unaona bana, mji mpya unaanzishwa na viwanja vimekatwa. Watu unapopeleka maombi yako unapewa. Kwa hiyo inaweza kuwa Geita kule kuna uzo viwanja, ukatoka mwanzo ukaenda ukapata nini? Kiwanja. Kwa hiyo ndio hivi ndio tunavyozungumza, ni lazima kuwe na ruhusa. Bila ruhusa utakuwa wewe unahalifu sheria. Sawa bwana? Kuna sehemu kuna mafuta unakuta, au kuna sehemu kuna madini, ardhi imeiacha hizo sehemu tayari imepima. Unaona bwana, imeziacha. Inajua hii ni akiba yetu baada ya miaka kadhaa. Umeelewa? Allahu akbar. Jazakallah khair. Naam.
Samahani kidogo, nauliza kwamba lakini kama nitakutana na nchi, kama nitaenda katika nchi ambayo ile ardhi si ya serikali, inaruhusika.
Naam. Mimi sijui ya nchi aina hiyo.
Mfano labda nimeangalia wenzetu wa Kenya, mtu binafsi akimiliki ardhi ni mali yake binafsi, yeye ni mali yake, si ya serikali. Nchini kwenu ukimiliki ardhi ndio ya serikali bado. Sasa nakuja kusema kama nchi jirani pale, nimepata kiwanja changu au shamba langu ni shamba langu.
Taibu, mimi nataka nikuulize kitu kimoja kabla hujamaliza. Taibu, ardhi Kenya, labda tuseme kama Kenya, ardhi ni mali ya nani? Ya mwananchi. Maana unajua maana kama ni ardhi ni ya raia, unajua maana yake ni nini? Ina maana unaweza kuuziwa kiwanja kile cha nyumba, kodi utakao unalipa kwa nani? Amekuuzia yule yule, alafu unalipa nini? Kwa je, iko hivi? Yaani mathalan mimi na ardhi, kwa mfano nyumba kama hii. Hii nyumba mimi ndio wa kwanza kumiliki, si ndio? Nilimilikishwa na serikali labda moja kwa moja, au lize miaka kadhaa, lakini kuna siku itarudi. Sasa ndani ya ile lize, hata akibomoa mtu mwingine, inapokuwa ardhi ni ya mtu, ina maana ikijengwa pale, unajenga utakuwa unalipia la kila mwezi kwa yule aliyokuuzia. Ndio maana ya ardhi ya nani? Ya mwananchi. Ni jambo zito sana, gumu. Inawezekana, tegemea na utaratibu. Lakini nachouliza hivi, utatokaje ukaikute wapi? Unaenda kuikuta wapi? Hili ndio swali. Unaenda kuikuta kwa wapi? Imekaa wapi? Na wao wenyewe walikuwa wanafanya nini? Sio rahisi. Hakuna mahala ambako utakwenda kukuta kwamba hapa uingie. Tendo balaa zaidi. Ndio balaa zaidi. Sema labda utakapouziwa sasa. Tayari umeshauziwa na vibali vyote, sasa wewe ndio miliki yako. Kwa hiyo ndugu yangu, kwenda eti utoke sehemu fulani ukashike sehemu fulani, hiki kitu hakiwezekani. Labda hiyo sehemu haina amani na haina nini serikali. Na je, unaweza kwenda kuishi kwenye sehemu ambayo haina serikali? Sio mchezo. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Hakika uongozi ni kitu muhimu sana, kwa sababu salama yangu mimi na wewe lazima mbele kuwa na viongozi na kuwa na taratibu na kila kitu, amani nini, lakini kwanza uongozi ndio hivi vingine vichi. Umeelewa eh? Jazakallah khair. Naam.
Hii zipo sehemu hata sasa hapa Tanzania, kwa mfano Morogoro kule, maeneo yanamilikiwa na serikali sawa, lakini kuna vijiji maeneo hawajatumia kabisa, na maana anaweza akatoka mwanakijiji akaenda akakamata eneo na likawa la kwake bila wasiwasi yoyote.
Ndugu zangu, ninachosema mimi kwamba formula ichukueni. Chukueni formula hii. Naomba muelewe. Simwambii mtu aende wapi au aende wapi. Chukueni formula yetu ni hii inayosema kutokana na hadithi ya Mtume, mtu asiende kuchukua haki ambayo sio nini, sio yake, wala miliki ya mtu mwingine. Na kama kuna utaratibu wa serikali ndio zinazomiliki, mtu apitie wapi? Huko huko. Sawa jamani? Ndio maana yake. Mimi ndio kitu ninachosema. Mahala fulani ipo au haipo, hii ni wewe mwenyewe sasa ndio utaangalia. Lakini asikudanganye mtu, serikali za vijiji zina nguvu. Mimi ndio nilikotoka huko. Asikudanganye mtu. Haiwezekani. Kuna vinyekiti, kuna maeneo serikali wanagawiwa kwamba hili la kwao, haya ni matumizi kadhaa, haya ni matumizi kadhaa. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nakushauri kwamba ukienda mahala popote waone wenyeji wakupe formula, hapa kunapatikana vipi, usije kujiingiza kwenye matatizo. Umenielewa? Au ukatumia nguvu yako kubwa, dakika ya mwisho ambie hapana, hapa bwana si matumizi haya. Kwa nini uumie kwa nguvu? Ni hivi tu. Kwa hiyo sisi hatusemi kwamba kama fursa ipo ipo itumie, lakini tumia sheria.
Unaona bwana? Hey, hauwezekani mtu akatokea mathalani hapa Mwanza, mtu anatokea wapi? Ametokea sijui wapi kule, ametokea Moshi kule. Anakuja hapa anasema bwana, kesho kutwa anaonekana kule wapi? Maeneo ya Nela pale pale chini pale, kuna open space moja iko pale karibu na baharini pale. Unakuta kuweka vibanda hivi, kila mtu anashangaa, hivi vipi huyu? Haiwezekani. Ina maana watu wa Mwanza wote hawakuona pale, wewe ndio umekuja kuona. Hamna hiyo kitu.
Huyu bwana swali lake lilikuwa la msingi sana.
Mimi siyasema sio la msingi.
Labda hajanielewa.
Nimekuelewa, nisikuelewe vipi na mimi nakusikiliza. Huyu bwana ameuliza hivi, kule Morogoro kuna baadhi ya mashamba hata sasa sehemu ziko wazi. Nikasema hili si somo letu. Sio kwamba mimi sielewa jamani, sio somo letu. Somo letu ni kwamba wewe miliki kitu ambacho ni chako, una uhakika au umemilikishwa. Sawa sawa. Lakini nataka nikueleze, ndio mimi nikamuongezea, mimi mwenyewe ni wa kijijini. Mara nyingi hizo sehemu huwa kuna zile serikali za kijiji zinakatiwa mashamba, ili ni kadhaa, ili ni kadhaa. Na utaratibu wa nchi ninavyojua huu ni utaratibu wa kuomba kwamba kuna pori fulani naomba, ndio utaratibu mimi naujua. Umeelewa bwana? Mashirika ya dini nini zote zinaomba. Taasisi fulani mnapeleka maombi hapo bwana, tunaomba eka 10, eka 20, eka 30. Mnaenda na lakini usijidanganye eti imekaa tu hivi. Huyu anaingia tu huyu. Huyu ambaye wewe unamuona kuna siku ataambiwa la bwana, ramani ya mji haionyeshi hivi. Kwa hiyo tusijidanganye jamani. Kwa bwana mimi nimekuelewa sana ndugu yangu. Sio kama mimi sijakuelewa.
Alafu shehe, samahani kidogo, lakini nitoe mfano mzuri.
Nimekuelewa vizuri sana. Naam.
Mimi ni mtu wa Songea, sawa?
Wewe umetokea?
Songea.
Mashaallah.
Wazazi wetu sisi walikuwa wanaishi mto Ruvuma ambao umepakana na Msumbiji na Songea. Kwa hiyo mpango miji walihamishwa mwaka 77 wakaletwa pale Mjini Kati ili kupanga ile miradi ya serikali. Kwa hiyo sasa hivi kule walikohamishwa sasa tunarudi kulima kule. Lakini unavyoenda kule sasa hivi wanakuambia watakusajili upya. Nyie mlikuwepo hapa miaka ile, baba yenu ni nani fulani, eneo letu hili sisi ili wametoka zetu wanaangalia eneo, wamepewa tena kwa kulipa tena fidia, ndio wamepewa hilo eneo.
Usikia?
Kwa hiyo hakuna sehemu nasema tena kwamba utaenda kuchukua tu. Haipo.
Umenielewa lakini?
Toka 77 77.
Al-akhi umesikia lakini hili ndio mimi ninavyosema hivi hapo kama ninavyosema. Hakuna hicho kitu. Kwa sababu hii ardhi ni mali. Ni mali ya serikali, ni mali na pia ni ya serikali. Ardhi ni kitu tunu. Usiona bana? Kwa hiyo bana, tusijaribu kule kufikiria fikra za watu fulani kuhamasishana. Ndio utashika watakuacha, lakini siku nyingine ramani hii hapa bana. Ndio una nyumba sasa hivi ya milioni 150 bana hapa. Hapa bana, hili ni kitu fulani kitu fulani. Sasa wapi? Kwani wewe dokumenti zako ziko wapi? Hazipo. Basi bwana wewe tuachie. Sasa unaonaje hiyo shida? Kwa nini uingie ufike huko? Kwa hiyo inshallah tujitahidi. Naam. Naam, tafadhali.
Kuna mtu ana ndugu au jamaa yupo serikalini,
Yuko
ana mtu ima ndugu yupo serikalini, kasikia bana mahala fulani kuna mradi fulani unataka kwenda, unazungumza wenyewe. Kwa hiyo yule bwana kupitia hilo akatoka mbio akaenda kule akanunua kihalali kwa lengo la kujua siku akija kule watakuja wampe pesa nyingi. Je, jambo hilo kisheria lina kwa
anaenda kununua kwa nani? Wale watu wa pale pale.
wale ambao wako kule wanaoendeleza. Sasa kweli kafanikiwa akanunua, kapanda panda aliyoifanya. Baada ya mwaka mmoja kweli mradi unakuja nalipwa mapesa mengi tofauti na kile alichokitarajia. Sheria.
Huo ni ujanja wa biashara. Ujanja wa biashara. Angaa si vyema kwamba ile kutoa zile vile vitu vya ndani ya wizara unavitoa nje kabla ya wakati wake, sio vizuri. Hasa sasa kusubiri lije tangazo la serikali kwamba mahala fulani kunatakiwa hivi, ndio sahihi hasa. Lakini kama utakuwa umepata fununu fununu na una pesa yako ukaenda ukanunua pale ukakutwa, si vibaya. Wewe umefanya ni muamala halali. Angaa kuna mawili pia, unaweza usije mradi pia. Lakini kuna mawili unaweza kubadilishwa.
Na huwa wanaangalia umeanza kumiliki wakati gani, kwa wanahisi umetarget.
Kwani yeye anachowauzie kina watu gani anasema?
Yaani serikali ukiingia
Asante. Kumbe mimi bwana nilikuwa sijamuelewa huyu. Hivi wewe kabisa unafikiria kwamba kuwe na target fulani eti uje uwauzie wao mali yao? Ah, hiyo. Mimi nadhani unaenda ku hiyo kitu hakipo kabisa. Kumbe ndio swali lako liko hivi.
Kuna fidia mahali pale, yaani huwa kuna fidia.
Eh? Sikiliza nikwambie, hakuna fidia za namna hiyo. Target wanaangalia umenunua ni, alafu lije hivi, wewe unaenda kununua kwa watu na unajua kabisa lile eneo limetengwa, hicho kitu hakipo. Bwana usifanye hivyo vitu kabisa. Mimi bwana sikumuelewa swali lake la kwanza, nashukuru sana. Sikumuelewa. Unajua hakuna hicho kitu Jumaa. Watu wametarget, wanapo target yale ni maslahi na tayari kwamba ardhi ni yao wao. Sasa wewe unakwenda kule ukajichomeke siku mbili, wewe unaweza ukapoteza kabisa, kwa sababu unaangalia lini amekuja huyu, amekuja la. Unaona bwana, kuna miaka, kuna lizi, kuna nini, kuna umilikishwaji wa halali. Na pia ukitaka kwenda sehemu kama hiyo, ukitaka kwenda kule kuchukua nani hati yake, ya hati hutopewa, kwa sababu tayari inakuwa kwenye mpango miji imefanyaje, imetangulia. Jamani, hebu tuache ujanja ujanja, tumiliki vitu kihalali. Tuache ujanja. Naam. Twende kidogo eh. Tusome namba moja kutokana na wakati. Almas'alatu thaniyatu, mas'ala ya pili, ihyai almawati, kuisha ardhi. Shartani, kuna masharti mawili. Nataka kuisha, kuianzisha ardhi kwa ajili ya matumizi maalumu, kuna masharti mawili. Awalan, la kwanza, annahu, mambo yalivyo, lam yajri ala al-ardh, kusiwe kumepita kwenye ile ardhi, yani lisiwe limepita katika ile ardhi milku muslim, milki ya Muislamu, yani fulani aliwahi kumiliki, isipite ya kwamba fulani ardhi hii ilikuwa ni yake na aliishi hapa na yeye ndiye aliyekuwa analima hapa, isipite kitu cha namna hiyo kabisa. Fa injara dhalika, ikiwa imepitikana ikajulikana kwamba fulani ndiye aliyekuwa anamiliki, haruma taarrudhu laha, ni haramu kwenda kuingilia, kuivamia, yani kuivamia hiyo ardhi bila ihyai, kwa kuihuisha. Taarrudhu ni kule usumbufu, kwenda kuleta usumbufu, yani kaingia pale ukajitia ujanja, sasa wewe ndio unataka kuboresha zaidi, kuna visikisiki fulani unaondosha ili iwe zuri zaidi. La yajuzu dhalik illa biidhni shar'i, illa kwa idhini ya nini? Ya kisheria, kama hiyo aliyosema huyo, idhini ya kisheria, kama wale ambao walihamishwa kwa muda, waliporudi sasa kutaka tu kule, kwambia hapana, lazima uje kwa taratibu zingine ambazo zitakuwa zina sasa ziko katika mpangilio fulani. Kama ilitokezea mtu bamimana alimiliki miaka ya nyuma kweli, lakini sasa imekuja utaratibu mwingine, ukaenda pale ukapewa na wamiliki halali ambaye ni serikali, kwa mfano kama huku kwetu au katika hizo nchi za Kiislamu, hiyo sehemu uliko ukapewa kihalali, ni ya kwako. Utafanyaje sasa? Unaruhusiwa kupatengenezea na kuwekea mazingira ambayo wewe sasa ima ya kilimo au ya chochote katika kile kitu ambacho unataka kuweka pale, kwa sababu ardhi ina matumizi mengi. Ardhi na nini? Ina matumizi mengi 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 sana. Naam, inshallah tutaishia hapa na Allah akitujalia tena tutaendelea mbele, lakini almuhimu huu ndio mlango wetu ambao ulikuwa unazungumzia masala ya kuhiisha ardhi sehemu ambayo ni pori ukalianzisha, lakini lazima vizingatiwe vigezo vya kisheria au vigezo vya ile nchi unakoishi, bila wewe mwenyewe kujiamulia wala kuchukua maamuzi mkononi mwako. Hichi ndicho tulichokuwa tunakisoma kwa leo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakumullahu khair wa barakallahu fikum.